Angewas moyoni ndo nazitome najaribu jelewaza na mabranch tabe dasina kitu labda nyumba kifahari na benzi la na utu na kwako na ya kweli mapenzi ya my mind is on you, you always on my mind, that sweet girl like you is so hard to find. Machungu nanifanya mimi sing this song, please mama tell me you know did you wrong. What up for Nairobi, we are murder. Yes, we are enter.
Yenta.
No matter we are enter.
Yenta.
TNZ mother, we are murder.
Murder.
In the house, we are murder.
Murder.
East Africa Radio.
Murder.
Rich Msafi are murder.
Murder.
JJ Arjen.
Yes, sir.
Murder.
Ladies and gentlemen, that's Q Chillah Savimbi inapigwa live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, East Africa Radio. One more time for Q Chillah, one more time for Savimbi, ladies and
Of course, of
Rich
gentlemen.
course, of course.
Msafi and some boy.
My brother, my brother.
Nitakuozesha mwanangu Richi. Tafuta hela baba.
Chila, vipi mzangu? Vipi mzangu?
Safi wadogo zangu, safi.
Inaaminika kwamba juzi kama sio jana, utanikumbusha Rich, tulikuwa tunazungumza hapa, tulikuwa tunaongea namna ambavyo bahati huwa inamchagua mtu. Yaani sio kila mtu ana bahati. Unaweza kana una kipaji. Hiyo ilikuwa ni mada ya Rich. Anasema amini kitu kimoja. Inawezekana ukawa una kipaji lakini omba sana Mungu akupe bahati.
Sure.
Na katika watu ambao tukaja tukajadili tukagundua kwamba Chila huenda ndiye msanii mwenye bahati kuliko wasanii wote Tanzania. Yaani ndiye mtu ambaye piga huwa garagaza yukogo pale.
Hayo mazingira sasa unayotengeneza ndio vita.
Sasa tuseme ukweli tudanganye.
Kwa nini?
Dada,
Ngoja. Tuseme ukweli tudanganye.
unajua ukimposti sana mkeo Instagram ndio unavomuuza hivi.
Si ndio?
Wewe una mapenzi ya dhati lakini kuna mtu anaona haiwezekani. Kivipi yani?
Nidanganye sasa?
Si unaona? Yaani you're right what you're saying kwamba kuna bahati na kuna neema na kuna kudra za Mungu, lakini katika hizo pia kuna juhudi kuikamilisha ile bahati.
Yeah.
Unajua bahati zetu zinapotea wapi? Kwa mfano leo nimepigiwa simu labda na Saidi Lugumi ananiambia bwana kuna mchongo hapa wa milioni 350.
Okay.
Kwa excitement na mapenzi nakuja sasa na kwamba mchongo wangu mmoja mkubwa 300. Sasa wewe kumbe moyo wako kichaka. Mimi sijui kama una kiza ingawa nakuona una nuru kwenye uso. Means kwamba ule uzito ulioweka kwamba 300 huyu muni apate 300. Yaani umeshaijadili kabla haijafika. Kwa hiyo kule yule mwenyewe ile energy haiwezi kupossess, haiwezi kupossess. Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo bahati wakati mwingine zinatawaliwa na siri. Lazima tuwe na siri katika vifua vyetu kwamba mimi na J Junior JR tuna mpango huu na huu na huu.
Ndio.
Nikiulikisha huu mpango, kuna adui yangu pengine haupendi, ile energy inaua nguvu ya zile bahati nilizokuwa nazo.
Sure.
Moja ya vitu ambavyo nimejifunza ni kutokuamini mtu au rafiki. I don't have a friend. Huyu ndo mwanangu. Hauwezi kuamini hili. Mimi naoa kesho kutwa hapa mwisho wa mwezi. Familia imeniita chini na niuliza una rafiki wangapi na unategemea watu wangapi? Nikamwambia I don't have a friend. Watoto mrudi nyuma.
Kweli?
Lakini nisema nilitelekeza ndugu na kuwa apart from ndugu siku nyingi, nikawapa nafasi room wengine ambao wrong people, wrong advisors, wrong friends who led to a lot of pain to me. They created a monster. Lakini katika kurudi sasa kwenye familia, kurudi kwenye utimamu, you have to find other means. Hii ndio definition pana kubwa ya bahati na kuzizuia bahati zako kuzilinda. Ni sawasawa unyoe ndevu afu umezitelekeza. Unajua kinyozi anapeleka hapa. Funga mzigo wangu kama chapati naenda nao nyumbani. Msafi, tuanze na ya kwanza.
Si ndio?
I mean, mi natamani tupate somo hapa hapa kwa JR kwa sababu
Eh bana.
We don't have time, babe.
umeongea bonge moja ya kitu.
For real, for real.
Natamani utupe njia ama utupe mifumo ya kuweza kuwatambua marafiki sahihi ili sasa sisi tukapita kwenye hizo njia ambazo ulipita.
Fanya hivi.
Oh yeah?
Unataka kumjua rafiki sahihi?
Yeah.
Mwambie mume wangu bwana una marafiki, mwambie ndio. Mwambie niletee marafiki zako karibu tu tunakunywa. Afu jilegeze.
Ah.
Afu angalia yule rafiki ni rafiki, kaka au shemeji. Weakness ya kwanza ya mwanaume ni tamaa na udhaifu wa mwanamke. Ndio ugomvi wa kwanza.
All right.
Ugomvi wa pili ni kumwonea wivu au husda mwenzio ambaye ana enjoy.
Sure.
That's bad.
So what you need to do, mingle with the right people, with the right energy that will give you power to proceed and prosper to your future and your dreams.
Thank you.
Samahani, Kiingereza changu cha katikati ya Nairobi na Nakuru.
Okay. Lakini nimekupata.
Najuanga, unaelewanga mambo. Si umeelewa baby baby?
Oh yeah.
Kuna watu wanaweza wakakutathmini, nenda nje tamani kidogo, tuko kazini. Nasikia vitu ambavyo sio sahihi.
Kweli.
Simu ya mchongo 20,000.
Nakuelewa.
Mtu ana smart. Jifunze kujua wakati uko chini, uko pale, nani alikuwa na wewe.
Yes.
Make new friends with reason. Don't stick to the same people every day. Some people have bad energy. Na huwezi kumjua huyo. Yaani by the time unamjua, kashamalizana na mume wako, boyfriend wako na maisha yako, alafu anakuangalia.
Very late.
Sasa by the time wewe umemjua ni kwamba una nguvu binafsi ya kimila ya nyumbani kwenu, kama mdengeleko la wandengeleko.
Oh yeah.
Anakuambia huyu sio.
Lakini very late.
I've come to realize I've never had a friend. Like my true friend is God, Quran, and money. Maybe my wife. Na Junior JR kwa sababu mara karuka ruka, mara kaingia kwa Malo, mara kaingia kwa kaangalia hela ilipotokea, mara kaniacha tena. Sasa siwezi kumkataa. Kwa sababu naye anatafuta. Rich track number 1. Ladies and gentlemen, I'm here to introduce my album Tuko East Africa Radio.
Sasa tuko na album ya Timeless. For real, absolutely. Mi na kwanza nataka uniambie kwa nini umeiita Timeless, then nataka kufahamu wakati nimekutana na album yako ya Last Meal nijua ile ndo album yako ya mwisho. Uweze amini. Niliona kama chakula cha mwisho, nikajua ndo
Muda wa Mungu ni sahihi and God is powerful. God decide. We make our decisions like in God decides.
Timeless.
Timeless.
By the way, Obio pia na album inaitwa Timeless, sio?
Kuna sikuwahi kujua kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao na smart sana, kwa hiyo sifuatilii sana wanamuziki wa Ulaya.
Davido. Sure.
Na wa support na appreciate kile unakifanya, lakini I have my own culture, I own my identity.
For real.
Timeless ni kwamba kuna kipindi unajiangalia hivi unaona mbona hazichuji, alafu unajiangalia tena unaona mbona nikija kama hizi kali kuliko zile, au mbona naweza nikabadilika.
Sure.
So Timeless imebeba consistent ya pain, hope to the artists that were underestimated because of time, history, scandals, ups and downs, that God can uplift you through time and you can be timeless.
Okay. Sure.
So watu wangu wa Nairobi, Nakuru, Kinshasa, Kigali, watu wangu wa Ulaya, I got a big fan base. Now tumerudi, ingawa page inazingua kwa sababu tulipozungumzia kulinda bahati ni kwamba kuna watu wanaweza kushirikisha, bwana, hii page yangu ina ina ina, alafu baadaye wakafanya vitu vya ajabu.
That's why ndo maana album ipo kwenye digital platform zako mpya.
Of course. Kwa hiyo waelekeze watu sehemu husika.
Na Instagram yako pia naona ni mpya pia.
Of course, unajua mimi siogopi kuanza, Rich. Kuanza kufeli ndio kushinda, Rich. Because you had a dream to sit on that chair ambapo Wambua alikuwa anakaa and you said.
For sure.
Sasa kama usingeshika hiyo dream yako, would you be there today?
No.
Son, listen to your father sometimes. Anza na ngoma ya kwanza, mtoto.
Si ndio? Kwa hiyo
Anza na ngoma ya kwanza.
subiri kwanza Savimbi, chila, chila, nisikize mimi basi, chila, nisikize mimi basi.
Rich, unatumia nguvu, Rich. Rich, unatumia pesa na nguvu.
Kaa hapo kakaangu. Kaa hapo kakaangu.
Basi baba, basi baba, basi baba.
Relax my brother. Relax my brother. So, nataka hapo uniambie kwa uzuri kwa sababu umepita shatu, lakini kuna watu ambao wana love big time na wewe kama sisi. Mimi pia na kukubali big time.
I appreciate.
Digital platform zako imekuwa digital, watu sasa hivi wanauza vitu vyao kwa Wachina huko, wanauza zile catalog na vitu kama hizo.
Hiyo sikiliza, nisikilize.
Wewe hapo ya kwako sasa hivi naona umeanza upya. Yaani hata Instagram imagine nimekuta ina followers 2000 sijui.
Listen, listen, listen. Hiyo ndio sababu ya mwekezaji wangu wa kwanza kuificha hiyo katalogi kwa manufaa yake, kwamba kuna 300 hapa ofa imetoka.
300 mimi na watoto nasomesha, babangu kwenye mazingira na mke.
300 milioni 300 manake.
Yeah, mimi nilitangaziwa dau kwa sababu katalogi yangu mtanunua shilingi ngapi? Hebu niambie.
Ambaye ni nani alikuwa anazisimamia digital zako?
Unataka kuniambia katalogi yangu mimi na Jocelyn inafanana?
Hapana, wewe unaweza wewe almost bilioni 20.
Come on man, I've done some job.
Ni nani ambaye alikuwa ana control hizo digital?
I've done some job. Huyu ni MX.
MX.
Yule yule MX.
MX Carter.
Na mbaya zaidi nilijaribu kumtafuta Shetta, Mheshimiwa Meya.
Yeah.
Okay.
Nikajaribu kumtafuta Mheshimiwa mwanafalsafa, mnamwita nani mwana Hamisi.
FA.
Hamisi Mwinjuma.
Tumwite tu Hamisi kwanza. Nimejitahidi kumuita mheshimiwa. Kama Mheshimiwa Hamisi, Tanga pale Muheza kwangu, nyumba ya kwanza, pili, tatu, nne, wewe tumesoma Masuguru, mimi nikiwa darasa la chini, wewe juu, ndo nikaenda zangu Botswana, Gaborone, South Africa kutafuta maisha na mamangu.
Ndio.
Sasa mtu ambaye ameingia kwenye wizara na mimi mtu wa nyumbani kwako, utaanza Kigoma, Mbeya, so selfishness, hata undugu una kusema kwamba huyu ana tatizo. Page yangu ndo maisha yangu, you cannot hold my life.
Sure.
Alafu shows zinapatikana kwenye daily activities ambazo zinaonekana. Ndio maana ukuniona kwenye mainstream ama kwenye page ama kwenye nini kwa muda mrefu.
Kabisa.
Sure.
Kabisa.
Nikaamua kujifungia kutengeneza, lakini time after time nampigia Mwana FA, nampigia mheshimiwa, nampigia niko busy, niko na boxing, nikimaliza hapa na rekodi, nikimaliza naingia AFCON, nikimaliza nakutana na nani Del Piero, nikimaliza nakutana na nani Ronaldo, nikimaliza nikaona mheshimiwa huyu bado hajakuwa waziri mkuu. Yuko busy kiasi hiki, akiwa waziri mkuu itakuwa.
Yani hamjapata kuongea na FA, hamjapata
Na
Listen, listen, sio muda Mwana FA tena sasa hizi.
kuongea na FA.
MX yeye anasemaje? Na
Sio muda wa MX tena. Yaani mtu katili huwezi kumpa nafasi ya kumzungumzia. Either you are promoting him or is either you want to destroy his career kwa kumwambia mapungufu yake.
for real.
Mwache aishi nao. Mtu anamwibia mpaka Professor J mgonjwa, sasa bado unaona huyu ni human. Wakati watu wanamchangia daily.
So katalogi yako umeiacha.
Muda wa Mungu ni muda mzuri. Mimi ni mtu wa dua na ibada, na ninapoweka paji langu chini huwa namwambia Mwenyezi Mungu anayefanya haya anaenjoy na analala pazuri.
Sure.
Kizazi chake kiishi maisha yangu haya haya kutokana na laana na calamity hii. Ndio tunavyorudisha siku hizi.
For real.
I cannot love you, entertain you, and then you want to destroy my life. I have kids and wife and people who love me and they want to see my daily activity regardless the character.
For real.
Kabisa.
Sasa ni hivi, tuanze na ya kwanza, achana na watu, ndo tumeanza upya maisha, mimi nayaanza upya. Q Chief is dead long time ago. Q Chief kafa siku nyingi, alomuua me and you, you don't know. Huu ni mzimu wa babu yake ndio umerudi. Chia body kengenge makula body kengenge. We will speak another language kwa sababu kwanza upya sio dhambi.
For real.
Wewe kwenda Wasafi sio dhambi. Wewe kwenda Clouds sio dhambi. This is not your home. This is a place which have raised you and gave you a discipline to be seen somewhere else. Watu wangu wa Nairobi, Nakuru, the first track, Mgodi. Tunzetu baba na muda nao.
Kitu gani unapenda kwenye ile dude ulilitaja? But that's my best song kutoka kwenye Timeless.
Nimekuja kama umri wako. I don't know, you're 20, 21, 22, you sound like a Gen Z. You're a cub. I'm a lion, so I just wanted to mingle with cats.
Em relax basi Chila.
Unataka urudi chini uzungumze na watu wa Gen Z.
Yani kidogo tu afu naenda kuzungumza na watu wazima wenzangu, which is not a problem.
For real.
Don't be a lawyer, nigga. Achia. Sisi anapenda kweli, yani ana enjoy. Yani kuna kitu una enjoy alafu sio muda wake.
Sasa wewe si unaenjoy kwa Planet Bongo kama hivi tukiwa tunapiga story na wadogo zako.
E bana, kwa heshima ya East Africa, kwa heshima ya my brother Moti, with all respect, tulianza kwenye dream yake, tukaja na kina Salama,
Yeza. Sure. Sure.
wakaja ndugu zetu sasa.
Ndio.
I love what you do. Let's go, baby.
For real. Absolutely.
Q Chillah na hip hop kwa sababu energy ambayo nimeiona hapa wakati tunaichapa verse ya Lunya nikasema Chila.
You did not listen to the whole album.
Aisen.
Hakuna kitu nimefananisha. Unajua ukishakutana na Lunya ukiimba imba hizi R&B, then you don't suit. Sio kitu kipya.
Sure.
Mimi sijawahi kufanya trap ama hizi vitu. Lakini beat nilivyokuja tu Lunya alikuwa chini, tumetoka kufanya ngoma yake kanishirikisha mimi.
Nakumbuka hiyo story.
Akapanda juu akaniambia, leo umeamkaje? Nikamwambia tia voice. Mimi niko chini. I love to do something na mtu ambaye pia ana feel, anapenda.
Sure.
Oh yes.
Nimepiga singeli na Elisha. Nimepiga amapiano, nimepiga bongo flavor, nimepiga I say nimechapa kila aina ya mziki, sio tu kwamba najua sana.
Oh yeah.
There is a time when you need to elevate, you need to elevate, you need to grow up, you need to go with time.
Oh yeah.
And there is a time when you need to go back to the old times. It's a game ukiisoma inakupa darasa la kwamba hesabati weka na maarifa, utapata chemistry au geography, unakuwa unaishi angani, unaangalia wananchi.
Ndio. Si ndio?
Navyoona ni kama chemistry ya Chila na Lunya imekuwa kubwa sana. Yani sijui mmematch vipi, lakini katika marapa wengi sana wa kizazi hiki wewe na Lunya mna
Baba, mimi damu yangu ni unisex, yani mtu yoyote yule mwenye upendo, mwenye unyenyekevu na hofu kwa Mwenyezi Mungu, we can cooperate together.
Sasa hii ngoma nakusikia nasema achia.
Achia bodi. Unajua zamani kwa unapanda kwenye daladala, sisi watu wa zamani kwenda shule, achia bodi mwanafunzi, wewe kwenda achia bodi. Nakula kozi. Of course, misobitos, mi mgodi, mgodi unaotembea.
Ndio. Da.
Huko sasa achia bodi, nakula kozi.
Planet Bongo.
Of course, misobitos, mimgodi, sifos.
Sikia shikaji zangu, Savimbi tuko naye hapa. Of course ni mgodi unaotembea shikaji zangu. Usijisaulishe kwamba tuko na Yas, nao pia ni mtandao wa viwango, nao pia inaweza kuwa ni mgodi unaotembea kwa sababu wao wanamiliki vitu vingi vizuri ambavyo kila binadamu anatamani kuwa navyo kwenye simu yake na kwenye line yake. Na of course unavipata wapi sasa hivi? Mtandao wa viwango nambari 1 pekee ni Yas.
Sasa kama ulikuwa ufahamu, wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa, na huu ni msemo na ndio maana halisi kabisa utambulisho mpya wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania wote. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Na tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha kuwa tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano. Na kama ulikuwa ufahamu, mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Minara yetu sasa mawasiliano ndio usiseme, ipo zaidi ya minara 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wote ule Tanzania. Mtandao wetu una kasi wa Tanzania unaostahili kukamilisha malengo yao ya kidigitali na umethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Na ubora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba ni mtandao bora kabisa ambao Watanzania inabidi wautumie kuhakikisha mambo yao ya kidigitali yanaenda hivi. Sasa tumefikaje hapa, lazima ujiulize, na ni muhimu sana. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu ambao tumeufanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora kabisa kimataifa, yani huduma zile za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge sasa na Yas ujue utofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili au vibana. Umewagusa wanao kwenye hii ngoma mgodi. Nini hasa ambacho kimepelekea kwa wagusa wanao ambao wapo magerezani?
Kila anayefanya makosa pengine amefanya intentionally, pengine alirubuniwa na watu, kuna kitu cha kujifunza.
Sure thing.
Mimi napaita mafunzoni na naamini kwamba tunaweza tukapishana kauli ama tukapishana makubaliano na mimi nikawa pale. Kwa kumbuka ni kwamba naweza nikaanza wakasema mkubwa kaingia, mpeni siti namba 6, sikutane nyanyapala tena, silali tena na mtu.
Ndio sasa.
Lakini pale kama unakwenda nsamboi tu alafu umeiba kuku, kuna watu wana mada, si ndio unavyoambiwa kwamba itabidi uwe na mimi. Sasa mimi ni mtu ambaye huwa nafikiriaga out of the box. Those are our friends, those are our brothers and sisters. Kuna wengine wamezaa watoto ndani.
Oh yeah.
Minor mistake can be forgiven by God also. Yes, sir.
Chila una feel kama sanaa nzima ya Bongo, wadau wote, wasanii wote wa Bongo wamekubetray kwa asilimia nyingi kuliko kawaida zile ulizofikiria?
I don't feel nothing. I don't feel nothing. Just created a monster. A monster, baby. Monster. Yani mimi ukikutana na mimi, sitaki kujua kuhusu majina na appreciate.
Sure.
Sema lile vumbi, wewe nipe langu ya kutosha nikwambie mpigaji gani anakuja nani anakuja. Lile vumbi lazima waje nilipokaa.
Kitu gani huwezi kufanya kabisa sasa hivi kwenye sanaa kwa wasanii? Back in the days ulikuwa na love hiyo ya watu, collab nini? Vitu gani sasa hivi ambavyo umeacha ufanye tena?
Kitu ambacho siwezi kufanya ni kujiattach na jinsia moja, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, ili nifanikiwe.
Kuna watu wana sacrifice hizo inasemekana.
I don't know. I never said so. I just said that I don't want to do things to impress shetani while there is God.
Yes, I.
Kwa kifupi hatuwezi kuja kusikia skendo za Chila ni Freemason.
And you've never heard. Mimi I believe in the universe kwa sababu mimi ni chief kwetu.
Sure.
Machief tuna vitu vyetu tofauti na vitu vyenu. Lakini babu yangu ni Alhaji. Na maana kwetu pale kuna bendera ya wanaita zikri. Yalla, yalla, ya. Ila nikija jukwani ni jini completely. Nataka damu tu. Hapo hakuna mani.
Damu inakuwa ni hela manake.
Hatujakutana siku nyingi, ujui maumivu na moyo wa mwenzako. Sasa vaa vizuri unapokuja, jiandae pia.
Chila. Chila.
Yeah.
Mwenzio naye kajiandaa. Si uliona boxing iliyofanywa ile siku ile pale Mafia Boxing, Mchina alivyojiandaa, lakini taji likaenda Tanzania, watu wakasema sio kweli.
Yeah.
Si ndio?
No disrespect. Ukijiandaa jiandae kweli, kwa sababu anayekuja kajiandaa mara 700.
Kwa hiyo lazima ujiandae.
Chila, Chila, Chila. By the way, hivi jina gani unapenda kuitwa? Chila, Savimbi au Kiuchifu?
Abubakar.
Abubakari, sawa, nimependa. Kwa mkubwa Abubakari, umeona vijana wengi wanapotea, wanafanya hizo sacrifices nyingi kwenye muziki ambazo ni unnecessary.
I never say so. I've never seen somebody. Did you see somebody? Do you know somebody who's doing that?
So who said that?
Sasa mbona unaniuliza mimi? Mimi nimesema tu kitu ambacho nakihofia kukifanya, kuwa na hofu na Mungu. Which my time is timeless. It's 2:49.
It's East Africa Radio. That's your home, bro.
The best, yeah.
That's your home.
Hebu piga dude la pili, alafu tutarudi kwenye hizi mada, lakini tubadilishe kidogo.
Sasa hivi tunapataje hela kwenye hii album afu pale digital bado hazijaanza kusoma? Na tunazo account ambazo zina mikwanja.
Brother, hujaingia, alafu vitu havipostiwi siku mbili. Yaani kuna process. Kwa hiyo mimi sina haraka. Nimesubiri miaka 20, siku tatu tena zinakushinda Rich.
Sure, for real.
Wagusie mawe wewe unayo, waambie mzigo unakuja baada ya siku mbili.
Kwa sasa hivi unafanya kazi na distributor gani? Maana sitegemei tena.
I'm working with Kweka. I'm working with Kweka kwa sababu